Wa leo ambao ni mwendelezo wa midahalo ya majiji endelevu kutoka kule Korea ya Kusini. Na tumeona jinsi ambavyo majiji yameweza kujipanga na kuangalia kwa hali halisi ya mbeleni jinsi ambavyo teknolojia au TEHAMA inaweza kuunganishwa na maisha ya kawaida ya kila siku ya wananchi, na lengo likiwa ni kuangalia namna ya kupunguza gharama katika kuishi, kuongeza usalama, kukinga, kuepuka majanga kama kuna uwezekano, na vile vile kuangalia masuala ya mazingira na afya za wakazi wa jiji. Kwa hiyo kwa ujumla TEHAMA inakusanya taarifa mbalimbali na kuweza kutafuta ufumbuzi wa mambo mengi ambayo yanawasibu watu walio katika mji na ili iwasaidie waweze kuishi vizuri zaidi. Sasa tumeona jinsi ambavyo wenzetu wanajipanga katika mbinu mbalimbali na kuweza kuboresha maisha ya watu ambao katika majiji, kupunguza adha za usafiri katika majiji, kuangalia jinsi ambavyo wanaweza kupata maegesho kwa urahisi kwa kutumia taarifa za TEHAMA zinazokuja kwa mtu ambaye anatumia barabara, taarifa za majanga ambayo yanajitokeza au ajali zilizoko barabarani ili uweze kwenda katika njia nyingine ambayo ni ya salama, kuongea na daktari au kuwa na urahisi wa kuweza kuangalia afya yako moja kwa moja na kupeleka taarifa kwa daktari, sio kusubiri mpaka uende kumwona daktari. Na zaidi ya hapo, kama wakala ya mafunzo kwa njia ya mtandao, kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kufikia sasa wadau wengi, wakiwepo wataalamu wa aina mbalimbali kama wengi ambao wameshiriki katika mdahalo wa leo, lakini vile vile kwenda mbali zaidi kwa wale ambao wanafanya maamuzi na wanasiasa, ili waweze kujua umuhimu wa kuweka mazingira ambayo yatawezesha TEHAMA kuchukua nafasi yake na kuweza kuchangia katika maendeleo ya Watanzania. Na zaidi ya hapo, kama tunavyojipanga katika kuwa taifa la viwanda, TEHAMA ina nafasi kubwa sana. Kwa nadhani na wenzangu wanaweza wakachangia zaidi jinsi ambavyo wameona nchi ya Korea inavyojipanga na jinsi ambavyo tunaweza kujifunza zaidi na kutoa elimu hii tuliyoipata kwa Watanzania wengine.
Ukiangalia miji yetu inakuwa na kulikuwa na mipango miji ambayo iliandaliwa, master plans. Kuna miji ambayo inayo, miji mingine haipo. Hilo swala halijakaa vizuri, na ili mji uendelee na uwe endelevu, ni vizuri ule mpango wake uweze kutekelezwa vizuri. Hapa tunasikia kwamba ni miji kama miwili mitatu tu ambayo mipango yake iko tayari, lakini pia kuifuata ili iweze miji iwe endelevu pia ni changamoto, haijakaa vizuri. Na tunavyokuja kwenye dhana ya sasa ya Tanzania ya viwanda, ni muhimu sana ile mipango ifuatwe, zile master plans zifuatwe. Hiyo inasaidia kuonyesha, na unapozungumzia uendelevu, inasaidia kuonyesha kwamba hili ni eneo la viwanda, hili ni eneo la mashule, hili ni eneo la wazi, hili ni eneo la makazi. Na hiyo ndio maana ya smart cities, yani kwamba ule mji unakuwa, watu wanajisikia vizuri, hali ya hewa ni nzuri, usafiri ni salama, mashule, vijana wanaenda shule salama. Kwa hiyo kunakuwa na utulivu fulani, ndio uendelevu nao kuja. Kwa changamoto yetu ni vizuri kwa kweli hii mipango miji hii, ile miji ambayo haijamaliza kuandaa iandaliwe, na ile ambayo imeshaandaliwa kwa kweli ni vizuri kuweka mkakati wa kuitekeleza kikamilifu. Hiyo changamoto ipo na ni kubwa sana.
Nimekuwa nafuatilia huu mjadala wa smart cities kutoka Korea, na kama walivyozungumza wenzangu, ukiangalia miji mingi ya Tanzania au labda miji mingi ya African countries, unakuta kwamba inakuwa pasipokuwa na mwongozo, au kwamba miongozo ile inakuwepo inakuwa kwamba iko kwenye mashelf tu, kwamba imeandikwa na haifanyi kazi. Kwa hiyo ukiangalia hata mipango kina ambayo huwa inaandaliwa, ambayo inatakiwa i-reflect zile master plans, ambayo ni mipango kabambe ya kwa ajili ya kuongoza miji, kwamba watu wanatoka tu kuandaa pasipo kufuata tena hata ule mpango kina. Hawasomi mpango kabambe ulikuwa unazungumza kitu gani. Kwa hiyo kwa mawazo yangu mimi nashauri pia hata hizi institutions ambazo zinatoa hizi taaluma ya mazingira, ya mipango miji, kwamba kwenye midahalo kama hii ni namna ya kujifunza sasa, namna ya kufundisha wale wanafunzi watoke kwenye ile hali ya kufikiria kwamba Sasa hivi unaweza ukachora manually au ukapanga miji kwa kupitia mtu michoro. Kumbe sasa hivi wenzetu wamesha nenda mbele zaidi, wakiwa wanafikiria kwamba miji unaweza ikapangwa pia kwa kupitia simu za kiganjani, kwamba TEHAMA ndio inayopanga miji, kwamba ile miji inapangwa vipi, kuandaa security, kufanya ile connectivity. Kwa hiyo ukifanya connectivity unakuta kwamba zile utilities namna gani zinaleta matokeo yake. Kwa hiyo sasa hivi tuangalie hata hizi elimu inayotolewa au vijana wanaosoma hii taaluma wafikirie namna gani sasa ya kupanga mji kiteknolojia zaidi, pasipo kufikiria ule uzamani ambao tulikuwa tunapanga miji.